Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Mungu anaendelea kutulinda, Mungu anaendelea kutuongoza. Tuendelee kushika imani, tuendelee kumtazamia Mungu kwa kila jambo. Tunapomtazamia Mungu, tunapomtegemea Mungu, naye hushughulika na mahitaji yetu na kutuongoza tu kwa kila hali zetu zote za maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Kutoka sura ya 34, tutasoma mstari wa 10 hadi 16. Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, sasa ninafanya agano na watu wako. Nitatenda maajabu mbele yao ambayo hayajapata kutendwa duniani kote, wala katika taifa lolote. Na watu wote mnaoishi kati yao wataona matendo yangu makuu. Maana nitafanya jambo la ajabu kwa ajili yako. Shikeni amri ninazowapa leo. Nitawafukuza mbele yenu Waamori, Wakanaani, Wahiti, Waperizi, Wahivi na Wayebusi. Jihadharini msije mkafanya agano na wakazi wa nchi mnayoiendea, maana hilo litakuwa mtego miongoni mwenu. Lakini mtazibomoa madhabahu zao na kuzivunja nguzo zao za ibada na sanamu zao za Ashera. Msiabudu mungu yeyote mwingine, maana mimi Mwenyezi Mungu najulikana kwa jina mwenye wivu. Mimi ni Mungu mwenye wivu. Msifanye mikataba yoyote na wakazi wa nchi hiyo, maana watakapoiabudu miungu yao ya uongo na kuitambikia, watawaalikeni nanyi mtashawishiwa kula vyakula wanavyoitambikia miungu yao. Nao wavulana wenu wakaoa binti zao, na hao binti wanaoabudu miungu yao wakawashawishi wavulana wenu kufuata miungu yao. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Sasa ninafanya agano na watu wako. Nitatenda maajabu mbele yao ambayo hayajapata kutendwa duniani kote, wala katika taifa lolote. Sasa ninafanya agano na watu wako. Nitatenda maajabu mbele yao ambayo hayajapata kutendwa duniani kote wala katika taifa lolote. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu tena. Mungu anamwambia Mose kwamba anaenda kufanya agano na watu wake. Agano ni kama huweka sheria, huweka kusikilizana fulani, huweka ukaribu fulani kati ya wenye kuweka ile agano. Huweka ni kama masharti fulani ambayo nitakana yafuatwe. Kwa sababu agano limewekwa, kuna vile watu inatakana waishi. Kwa sababu ya agano, kuna vile watu inatakana fanya nini? Waishi. Kwa hivyo Mungu anamwambia Mose kwamba anaenda kuingia kwenye agano na watu wake. Mungu anaenda kuingia kwenye agano na sisi wana Padre Pio. Agano la Mungu ni sharti lifuatwe. Agano la Mungu ni sharti lifuatwe. Tumsifu Yesu Kristo. Na Mungu akishaingia kwenye agano na watu wa Musa wa Israeli, anaenda kutenda maajabu mbele yao. Maajabu na miujiza hufuata wale ambao wameingia katika agano na Mwenyezi Mungu. Maajabu na miujiza hufuata wale ambao wameingia kwenye agano nani na Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu hutunza agano, na kwa kutunza agano lazima atawatetea wale ambao wameingia kwenye agano na Mwenyezi Mungu, na yeye atatunza hilo nini? Agano. Waisraeli ambao wanaenda kuingia kwenye agano na Mwenyezi Mungu wako kwenye safari.
Wako kwenye safari. Huko mbele kwenye wanaenda sio kuzuri. Ndio maana Mungu anaenda kutenda maajabu na kufukuza wale ambao wako kinyume na wao mbele zao. Tawatoa. Tumsifu Yesu Kristo. Kupitia njia ya ubatizo, mimi na wewe wana Padre Pio tuliingia kwenye agano na Mwenyezi Mungu. Pia kwa njia ya imani, kupitia mababa zetu wa imani kina Abrahamu, tuliingia kwenye agano na Mwenyezi Mungu. Na pia kwenye majitoleo yako mwenyewe bila kushurutishwa ya kuwa mwana Padre Pio, umeingia kwenye agano na Mwenyezi Mungu. Sasa ni kutarajia tu miujiza ya Mwenyezi Mungu, ni kutarajia Mungu atende maajabu katika maisha yetu, atende mambo makubwa katika maisha yetu, afanye tu mambo makubwa. Kwa hivyo tuweke imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tuweke matumaini yetu na imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu ya agano, Mungu anatuahidia miujiza na maajabu makubwa ambayo haijawahi tendwa mahali popote au katika taifa lolote. Na haya makubwa ambayo Mungu anaenda kutenda haitakuwa ni siri, yataonekana na watu duniani kote. Watu wataona jinsi Mungu atakavyotupigania, jinsi Mungu atakavyotuponya, jinsi Mungu atakavyotuondolea maadui. Na kufichua wale ambao wako kinyume na sisi. Kuna watu ambao wanatupiga vita kisirisiri, Mungu anaenda kuwafichua. Kwa hivyo wana Padre Pio, tunaingia kwenye agano na Mwenyezi Mungu. Agano huleta ulinzi. Agano huleta ulinzi. Tunaenda kupata ulinzi kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mungu anasema atatenda maajabu mbele yao, mbele yetu sisi ambao tumeingia kwenye agano na yeye, ambayo hayajapata kutendwa duniani kote. Na watu wote mnaoishi kati yao wataona matendo yangu makuu, maana nitafanya jambo la ajabu kwa ajili yako. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio. Naomba Mungu na akatende jambo la ajabu kwa ajili yako, jambo ambalo au muujiza ambao utafanya watu wajue kwamba unamtumikia Mungu aliye hai. Watu watajua unamtumikia Mungu aliye hai. Anaenda kutenda jambo la ajabu kwa ajili yako, kwenye kazi yako, kwenye familia yako, kwenye afya yako, kwenye maisha yako ya kiroho, kwenye safari yako ya imani. Mungu atatenda jambo la ajabu. Ni kwa ajili yako, kwa sababu umeingia kwenye agano na Mwenyezi Mungu, kwa sababu umeingia kwenye agano na yeye. Naomba Mungu akaushangaze ulimwengu. Naomba Mungu akashangaze wale ambao unaishi na wao kwa jambo kubwa ambalo anaenda kutenda katika maisha yako. Kwa hivyo ni kuzidi tu kuomba, ni kuzidi kumtumainia Mungu, ni kuzidi kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tunapoomba, tunaposali, tunapoweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, naye hutenda. Naye hutenda. Eka imani kwake Mwenyezi Mungu na shikilia agano uliloweka na Mwenyezi Mungu. Shikeni amri ninazowapa leo. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio, tushike amri za Mungu. Sisi ni watu wa agano. Watu wa agano hushika amri za Mungu. Watu wa agano hushika amri za Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Nitawafukuza mbele yenu Waamori, Wakaanani, Wahiti, Waperizi, Wahivi na Wayebusi. Aina yote ya Waamori, Wakaanani, Wahiti, Waperizi, Wahivi na Wayebusi ambao wako mbele yetu, Mungu mwenyewe atawafukuza. Mungu mwenyewe atawaondoa. Mungu atawaondoa. Mungu anawaondoa kwa sababu tuko kwenye agano na yeye, agano ambalo linatupa ulinzi, na pia tumeshika amri zake. Tumeshika amri zake. Jihadharini, msije mkafanya agano na wakazi wa nchi mnayoiendea, maana hilo litakuwa mtego miongoni mwenu. Kwa vile tumeingia kwenye agano na Mwenyezi Mungu, wana Padre Pio, kwa vile uko kwenye agano na Mwenyezi Mungu, usidhubutu kuingia kwenye agano lingine. Usijichanganye kwa njia moja nyingine. Usijichanganye hata kidogo.
Kwa sababu unapojiingiza kwenye agano lingine na watu wengine, na mara nyingi unapata ni taifa ambalo halimtii Mwenyezi Mungu, halimpei na Mwenyezi Mungu nafasi. Sasa utajivuruga na kuanza kuharibu mambo mazuri na kuanza kuharibu maajabu na mambo makubwa ya miujiza ambayo Mungu anataka kutenda katika maisha yako. Kwa hivyo usijiingize kwenye agano na watu wengine. Umebatizwa, umeingia kwenye agano na Mungu, alafu pia unaenda kwenye mganga, wanakuwekea vitu. Sasa ona, umeanza kuharibu neema. Umeanza kuharibu mahusiano yako na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Lakini Mungu amekutahadharisha kwamba usiingie kwenye agano lolote na watu wengine wowote. Agano lililoingia kati yako na Mwenyezi Mungu likwisha. Watu wasikuwekee mtego ambao utakutoa kwenye uwepo wake Mwenyezi Mungu, ambao utakutoa kwenye kuhusiana na Mwenyezi Mungu, kwa kukudanganya uweze kuingia kwenye mkataba na wao, kwenye agano na wao. Lakini mtazibomoa madhabahu zao na kuzivunja nguzo zao za ibada na sanamu zao za Ashera. Tumsifu Yesu Kristo. Umepewa jukumu la kuharibu vitu zao. Umepewa jukumu la kubomoa mavitu zao. Umepewa jukumu kuharibu kabisa mavitu zao, madhabahu zao, kwa sababu unaenda kusimika madhabahu ya Kristo, madhabahu ya Mungu, ya kumtolea Mungu sadaka, madhabahu ya ukweli. Sasa haya mengine, haya madhabahu mengine, haribu, bomoa. Tunaposali nyumbani, kama kuna mahali popote kwenye kijiji chetu, kwenye mtaa wetu, kwenye ile boma ambao watu wamesimika madhabahu ya kishetani, ninaiharibu katika jina takatifu la Kristo. Haribu kabisa. Haya madhabahu ya kishetani huvutia magonjwa, huvutia ufukara, huvutia vitu, mikosi, maajali, vitu vibaya vibaya. Si tunataka madhabahu ya Mungu, ambayo kutoka kwenye madhabahu ya Mungu tunakutana na baraka, tunakutana na uponyaji, tunakutana na ushindi, tunakutana na Mungu mwenyewe, tunakutana na mambo makubwa ya Mungu, tunamtukuza Mungu. Kwa hivyo umepewa jukumu la kuharibu, la kubomoa madhabahu na miungu za hawa watu wengine. Msiingie nao kwenye makataba, kwenye agano, bali bomoa sasa, haribu. Na hakuna cha kuabudu miungu zao, sababu Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Tukisema Mungu mwenye wivu inamaanisha hataki Mungu mwingine, ni yeye na ni yeye tu, na hakuna cha kufanya mikataba na wao, kwa maana mkifanya mikataba na wao watawakaribisheni kwao, watawapa chakula najisi, chakula ambacho wametambikia. Chakula ambacho kimetambikiwa inamaanisha kimeunganishwa na miungu zao. Kwa hivyo ukila unatukuza miungu zao na unajiunganisha na miungu zao. Kwa hivyo usiwalete karibu. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu fulani hatakani uwalete karibu katika maisha yako. Usiwalete karibu na wewe. Na pia ukiwaleta karibu, watoto wenyu wavulana kwa wasichana wataanza kuoana, kuwaoa na kuolewa na wao, na hapo watatembeza miungu zao na watafanya mtoke kwenye njia ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wana Padre Pio, tunaingia kwenye agano na Mwenyezi Mungu na tunaamini Mungu anaenda kutenda maajabu mbele yetu. Safari yetu itakuwa safari ya miujiza baada ya miujiza, kwa sababu Mungu ambaye tumeingia kwenye agano naye anaenda kutenda makuu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu, naanza kushukuru kwa siku ya leo, na kushukuru kwa wakati huu, na kushukuru kwamba watoto wako wana Padre Pio wameingia kwenye agano na wewe, na kutokana na ile agano unaenda kutenda maajabu mbele yao, katika familia zao, katika watoto wao, katika kazi zao, katika afya zao. Unaenda kuondolea maadui na wale wa kuwafuatilia. Naenda kuwaondolea maadui kabisa. Mungu, tuko kwenye agano na wewe. Naomba ukatutetee na kutupigania katika maisha. Katutetee na kutupigania katika familia zetu. Katutetee na kutupigania katika safari yetu ya imani. Mungu, naomba ukatutetee na kutunza sisi wote ambao tumeingia kwenye agano na wewe. Tunasimama kinyume na mikataba yote ambayo sio yake Mwenyezi Mungu. Tunavunja na kuharibu madhabahu za kishetani, madhabahu za kutaka kuabudu miungu zingine. Tunazibomoa katika jina takatifu la Kristo. Zibomoa kabisa. Naachilia neema yake Mwenyezi Mungu. Tunaachilia ushindi wake Mwenyezi Mungu. Tunaachilia na miujiza mikubwa yake Mwenyezi Mungu. Mungu, haya maajabu ambayo umesema unaenda kutenda, kawatendee hawa wana Padre Pio. Wako tayari kwenye agano na wewe. Kawatendee na kawakumbuke katika kila jambo kwenye maisha yao ya kila siku. Damu takatifu Yesu Kristo, naomba ikanene mema. Mungu, shughulika na mahitaji ya kila mwana Padre Pio. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio kwa kutuombea kila wakati. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea, naenda kuwabariki.
Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, Mungu azidi kuwabariki. Ni Father Aga, nawapenda. Tumsifu Yesu Kristo.